Bwana Yesu apewe sifa. Tunajifunza habari za kusuka nywele. Kusuka nywele siyo dhambi au rasta. Hebu tusome katika kile kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3, tuanzie mstari wa kwanza. Neno la Mungu nasema, kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Hapa mstari wa kwanza anazungumzia tabia. Maana yake kwamba kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Mwenendo wa wake zao maana yake zile tabia. Mstari wa kwanza huo. Kwa mfano, mtu anaweza akawa ameokoka lakini tabia zake zikawa mbaya mbaya. Haya, mstari wa pili nasema wakiutazama mwenendo wenu safi na wahofu, wakiutazama mwenendo wenu safi na wahofu. Unaweza kuona maana yake hapa zimetajwa tabia. Maana yake mwanamke kuwa na utii, acha kwenye ndoa, hata mtaani, wakiutazama mwenendo wenu safi. Sasa maana yake hata mtaani. Sasa ukija mstari wa tatu, sikiliza: kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Huu kachukulia, huu ni mfano. Anasema kujipamba kwenu kusiwe kwa nje nje tu, kuvalia, kusuka nywele, kuvalia dhahabu na kuvalia mavazi. Sasa uweze hapo kuelewa hapo kuna mambo mangapi? Matatu: kusuka nywele, kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Sasa watu leo wanachukua eneo moja tu kwamba kusuka nywele ni dhambi. Kwanza, jibu la kwanza hapa hakuna katazo, hakuna zuio hapa, ila amesema kusiwe tu kuvalia mavazi, kusuka nywele na kujitia dhahabu, lakini limechukuliwa eneo moja la kusuka nywele, unaambiwa ni dhambi. Swali, imeandikwa wapi? Maana yake alikuwa anamaanisha tabia, akachukua huu mfano kusiwe. Elewa Kiswahili vizuri. Mstari wa 4 inakupa jibu. Sikiliza: bali kuwe utu wa moyoni usioonekana kwa mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole, utulivu, iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani walipomtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Si unaweza kuona hapo anamaanisha tabia. Kama unaelewa Kiswahili vizuri, maana yake kwamba unaelewa Mswahili na Kiswahili ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo elewa vizuri, hapa hakuna zuio, hakuna katazo. Na kama kusuka ni dhambi, swali, kwa nini umeona eneo la kusuka tu, huoni kuvalia dhahabu? Huoni kuvalia nguo za thamani? Leo umevaa nguo za thamani, umevaa nguo za 10,000, 10,000 ni hela ya thamani. Umevaa nguo za mamilioni, umevaa nguo za malaki ziko mwilini mwako, lakini unatoa macho kusuka. Maana yake kama umeona kusuka ni dhambi, kadhalika hata kuvaa nguo na penyewe ni dhambi. Maana yake hapa yametajwa mambo matatu. Sikiliza: kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele moja, na kujitia dhahabu mbili, na kuvalia mavazi tatu. Kwa nini una dhahabu? Kwa nini umevaa mavazi tena ya gharama, lakini kusuka nywele ndio unatoa macho? Imeandikwa, chachu kidogo chachua donge zima la unga. Aliyesema usiue ndio aliyesema usizini. Aliyesema usisuke ndio aliyesema usivae nguo za dhahabu. Aliyesema usivae rasta ndio aliyesema usivae mavazi ya gharama. Kwa hiyo sasa na penyewe ni dhambi. Hebu tusome Petro, Timoteo wa kwanza, kabla ya Timoteo, Mathayo 5:17. Msizani ya kuwa nalikuja kutangua torati au manabii, la, sikuja kutangua bali kutimiza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Basi mtu yoyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Unaweza kuona sasa, atakayevunja amri moja. Sasa wewe unashughulika na dhambi, rasta kusuka ni dhambi, mavazi je, hujayaona? Dhahabu hizo ulizovaa, ujifunze aweze kuelewa. Timoteo, twende tuone Timoteo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8. Basi tunakuja hapa kwa wanaume. Basi nataka mwanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Maana yake alikuwa anamaanisha tabia, tabia. Mstari wa 9, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na dhahabu nzuri na moyo wa kiasi, kwa kusuka nywele, wala kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani. Hapa kuna katazo? Elewa Kiswahili mama yangu, hakuna zuio, hakuna katazo. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Sijasema ukae uchi, mapaja uchi, viuno uchi, kifua uchi, sijasema. Mengine wanaweza kusema kwa hiyo mtumishi sasa watu wakae nani waziwazi. Sijasema. Sikiliza, ukiona manake mtu yuko uchi uchi, inadhihirisha ile tabia iliyoko ndani ya moyo wake, zile tabia za ndani. Ukiwa ndani safi, hata nje utakuwa safi, utajipamba. Hapa amesema kujipamba kwa kujistiri. Sikiliza neno la Mungu unaposema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, kwa kusuka nywele, wala kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani. Si unaweza kuona hakuna katazo, wajipambe ila kwa kujistiri, kusuka nywele. Sasa wapi imeandikwa? Haya, inasema hivi, adabu nzuri na moyo wa kiasi, kwa kusuka nywele, wala kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Alikuwa anazungumzia tabia, tabia unavyojipamba nje na tabia yako kadhalika, iwe smart, iwe nzuri. Kwa hakuna zuio watu. Timoteo 4 imeandikwa, Roho anena waziwazi, wakati wa mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa watu leo wanasikiliza mafundisho ya mashetani, wanakuambia watu nilikuwa kuzimu, nimeenda kuzimu, na wewe unachukua mafundisho yetu ushuhuda. Ushuhuda unaliacha neno la Mungu. Acha kusikiliza hao watu, wanakutengenezea hofu, mashaka, wokovu wako unakuwa wakitumwa. Sikiliza neno la Mungu unaposema. Waraka wa pili wa Yohana 1:9 nasema hivi, kila apitaye cheo wala asidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu. Yeye adumuye katika mafundisho hayo, huyo ana Baba na Mwana pia. Asidumu kila mafundisho ambayo sio ya kimungu, hauna Mungu. Hayo ni mafundisho ya kipepo, ya kuzimu. Unaambiwa sijui hiki ni kuzimu. Swali, tuna viwanda Tanzania vinatengeneza rasta, hapo ni kuzimu? Hapa Arusha kuna A to Z, ni kuzimu? Kama una washirika wako wanaamini wanafanya kazi humu, wanakuangaliaje? Na wakati wao wanaona kabisa viwanda wao ndio wanatengeneza, hapo ni kuzimu? Nguo zinatengenezwa hapa ni kuzimu? Kwa hiyo umetengenezewa, umejaa mafundisho hayo ni ya mashetani, hivyo ni vifungo, hizo ni mila. Kusuka sio dhambi mama, suka, ungia rasta, tengeneza kabisa wigi lijae mpaka hapa, lirushie na huku. Kwa hiyo kusuka sio dhambi, imeandikwa wapi? Hakuna katazo. Amen. Kwa ujifunze uweze kuelewa, ndivyo ilivyo. Mungu akubariki. Kwa majina yetu Apostle na Mwalimu Jeremia Joseph Mwandu Ndushi alikuwa anazungumzia tabia njema. Mungu akubariki. Amen. Kwa watu walijipamba nje, au unaweza ukajipamba nje, lakini ndani tabia zako ni chafu, bado wewe ni mchafu na matabia mabaya, lakini ni msafi. Unaweza ukaacha kusuka nywele, lakini bado wewe una vituko tu. Unaweza ukawa hauvai rasta, lakini wewe una maasila, una maajabu ajabu, na rasta uvai na unanyoa likipara, lakini wewe ni wa ajabu. Kwa alikuwa anazungumzia tabia. Kwa endelea kusuka, rekebisha ndani, Na jipambe vizuri. Amen. Mungu akubariki.